Yes, bwana, mambo vipi? Ni matumaini yangu uko fresh, upo good. Jina langu mimi naitwa Deco B. Katika kupita picha zangu leo bana, nimekutana na jamaa mmoja ambaye kutokea Chuga alikuwa na trend sana kupitia mtandao wa TikTok. Anajulikana kama FMC ndo umeposti, lakini kipindi hicho bana alitrend sana akiwa anamsifia Chief Godlove.
Sasa unakosea.
Na watu wengi wakasema bana ni chawa wa Chief Godlove.
Usimtaje huyu mtu bro. Yaani spendi yani.
Sasa leo nipo naye hapa tukipiga stori za hapa na pale. Naona leo anatuambia bana eti nisitaje jina la Chief Godlove, wakati kipindi cha nyuma alikuwa anamsifia kinoma noma kupitia peji yake mpaka watu wengine wakawa wanamuita chawa wa Chief Godlove.
Kabisa.
Tutapiga naye stori za hapa na pale, ni kwa nini this time anasema asitajwe, lakini pia anaendeleaje pia na mbanga zake. E bana, FMC ndo umeposti, nakuaje dingi?
Rasta, yes Rasta, ni aje mzee?
Fresh sana, mambo yanaendaje?
Eh bana, good sana, uko poa?
Niko fresh bana. Kipindi cha nyuma ulikuwa tunakusoma zaidi kwenye mtandao, lakini ukawa uonekani kabisa, ulikuwa uko wapi? Lakini pia leo tumekukuta mazingira haya ya dukani. Unafanya nini? Ukimya wako wa muda mrefu chanzo kilikuwa ni kipi?
Eh bana, kwanza mimi ni mfanya biashara. Nafanya biashara sehemu mbalimbali, nauza nguo, au sio bana eh? Kwa hiyo mambo ni mengi kiukweli, huwa natoka sana. Kwa hiyo ndo maswala ni mengi sana, na ukizingatia maswala ya mitandao, media, kwa hiyo maswala ni kama hayo. Kwa hiyo mambo ni mengi sana mzee wangu.
Okay. Kwa hapa ni dukani kwako sio?
Yeah man, hapa ndo FMC Wear Collection. FMC ndo umeposti. Yes Rasta.
Kwa hiyo FMC mnyamwezi fulani ambaye ana trend kwenye mtandao lakini anasukuma mtumba kimtindo.
I say, yeah, yani tena mimi nakupa hadi idea za kuuza mtumba kabisa. Na yani unauza nguo na unapata faida kali. Umeona bana, kwa hiyo cha msingi kabisa, kwanza don't give it up, usikate tamaa. Lakini pia usije ukakubali kupita chochochocho, usiwe muongo muongo, kuwa mtu fulani ambao umenyooka sana.
Kipindi cha nyuma ulitrend zaidi kwa kuwa unamsifia Chief Godlove.
Yeah.
Ile iliishia wapi? Ni kwa nini haukuendelea nayo tena?
Bana, mi spendi yani kabisa bro mtu amtaje Chief Godlove kwa sababu yani kuna vitu vingi sana ambavyo mimi sivipendi kwa jamaa. Yani mtu ambaye anamtaja taja sipendi, yani sipendi kabisa yani, kwa sababu kwenye haya maisha ukishakuwa muongo, ukishakuwa mtu fulani ambaye yani wewe ni unaongea yani ase bro, hamna kitu kinaniuma na Wakenya wenyewe wanaelewa hili swala. Chief Godlove amekuwa ni muongo. Si useme tu sina pesa, eh? Sema tu sina pesa. Mambo ya kufake life ya nini eh? Juzi kati jamaa amemwahidi jamaa wa watu kwamba oh, kuna dogo namuona mtandaoni nitamsaidia pesa eh, ana mzazi wake sijui matibabu nini.